Same.
Akasema tufanye vile vile pia,
And he said, whenever we meet,
na akasema kila mara tukutanapo, yeyote ambaye ni maana yake,
whatever that means, theologians will argue about what that means.
wanatheolojia wataweza kuwa watakinzana kwa hayo,
But we know we are partaking of the body of Christ and the blood of Jesus.
lakini tunajua tunashiriki mkate, mwili wa Kristo na damu.
And even this time, as we are moving towards what some call the Easter,
Na tunapoelekea kwa yale ambayo wengine wanaita Pasaka,
but the most appropriate word is the Passover,
jina muhimu sana ni Pasaka,
because the word Easter is a strange word.
kwa sababu Easter ni neno ambalo ni hatari, lakini pia halina haliadhiri.
Nevertheless, it has no harm. So as we move towards the Passover,
Tunapoelekea kwa Pasaka,
we know that Jesus died for us.
tunajua Yesu alitufia
And Jesus shed his blood for us,
na Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yetu ili tuwe na uzima ndani mwetu.
that we may have life in us. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I will control myself and read where I wanted to read.
Nitaweza kujizuia na nisome tu mahali nitaka kusoma
In Ephesians chapter 4,
katika Waefeso mlango wa 4
verses 4 up to 7.
kifungu cha 4 hadi kifungu cha 7.
Please give her a Kiswahili Bible.
Tafadhali nisaidie nakala ya Biblia ya Kiswahili.
I want her to read and not just to translate.
Nitasoma wala si tu kutafsiri.
Oh, you give her, you don't open for her. She's holding a microphone. Somebody else, please. Wajua Mary ameanza kuwa mzee na mnampa ya letters ndogo ndogo. Hiyo ni ya letters ndogo ndogo ni yenu wanafunzi. These people are getting old. These people are above 30 years.
Sisi ni zaidi ya miaka 30 tunaelekea tukizeeka polepole.
They can't read those small things unless they are specially endowed.
Mlango.
There is one body and one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. But unto every one of us is given the grace according to the measure of the gift of Christ.
Amina. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 4 kusonga chini, maandiko yanasema mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kisaba, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama siyo?
We finished. Okay, there are several things here of which the Bible says one.
Kuna baadhi ya vitu hapa ambavyo Biblia inasema ni moja.
And there are things like spirit.
Kuna vitu kama roho,
Definitely the Spirit of God is one.
vile vile ni roho wa Mungu ni moja,
Then one Lord.
na tena Bwana mmoja,
Then faith is also one.
imani pia ni moja.
Some years back, as I lived in Nairobi for a few months,
Miaka fulani kule nyuma nilipoishi Nairobi kwa miezi michache,
I was attending the Redeemed Gospel Church, the headquarters church in Huruma.
nilikuwa nashiriki katika kanisa la Redeemed Gospel Church kule Huruma.
That was in the late 1980s.
Ilikuwa ni miaka ya kule 1890 na 80 pale.
And they had written that it is a tent of prayer for people of all faiths.
Walikuwa wameandika kwamba lilikuwa ni hema la maombi kwa watu wa imani zote.
And the word faith, they had added an S at the end
Neno imani walikuwa wameongeza herufi ya sa pale ili ya kwamba imani ikawa katika wingi.
so that faith is in plural. And every time I would go there with my elder brother,
Kila mara ningeenda kule na ndugu yangu mkubwa,
I would tell him, "Wycliffe, look, they are saying people of all faiths.
ningemwambia kwa haraka, tazama, wanasema watu wa imani zote.
This is wrong.
Haya ni makosa.
You can't fellowship with Muslims.
Hatuwezi shiriki na Waislamu,
You can't fellowship with Hindus.
hatuwezi shiriki na Wahindi, hatuwezi kushiriki na Wabudha.
You can't fellowship with Buddhists. You only fellowship with Christians.
Tunashiriki tu na Wakristo, na hao basi ni imani moja.
And that is one faith. It doesn't matter whether your clan name is Presbyterian, Anglican, Pentecostal, Charismatic, Lutheran.
Haijalishi kama wewe ni Mwanglikana, wewe ni wa Karisma ama Mkristo ni Mkristo, imani moja.
Christian is Christian. One faith. Praise God.
Bwana asifiwe.
So we have one faith, and the faith is in Jesus.
Basi tuna imani moja na imani hii imo katika Kristo.
And of all these things that the Bible says one,
Na kwa haya yote ambayo Biblia inasema ni moja,
they are depicting the unity of the mystical body of Christ.
haya yanaashiria umoja wa mwili mzima wa Kristo.
And it is the body that Paul has mentioned first.
Na ni mwili ambao Paulo ameutaja mara ya kwanza, ya kwamba kuna mwili mmoja.
There is one body. So as we partake of the body of Jesus,
Basi tunaposhiriki mwili wa Kristo,
somewhere again in 1 Corinthians, Paul says
mahali kwingine katika Wakorintho wa kwanza Paulo anasema
that you cannot partake of the Holy Communion without discerning the body.
ya kwamba hatuwezi shiriki meza ya Bwana pasipo kupambanua mwili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So as we discern the body of Christ that was crucified on the cross, we also ought to discern his mystical body,
Tunapo basi pambanua mwili wa Kristo uliosulubiwa msalabani, tunapaswa pia kupambanua mwili wake mzima, kanisa la Kristo Yesu,
the church of Jesus Christ, of which we are invited to be a part,
ambayo tumealikwa kuwa sehemu yake,
not because we deserved it, not because we were holy, not because we were geniuses, not because we had studied theology better than others,
si kwa sababu tulistahili, si kwa sababu tulikuwa takatifu, si kwa sababu tulikuwa wazuri, si kwa sababu tulikuwa tunasoma theolojia kuliko wengine,
not because of this or that, but because of Jesus who forgave us, who died for us when we were in sin.
si kwa sababu ya hili wala lile, lakini kwa sababu Yesu Kristo aliyetusamehe, aliyetufilia tulipokuwa dhambini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And he said, "Come."
Anasema njoo.
That body of Jesus is not here by convenience.
Huo mwili wa Kristo Yesu hauko hapa kimakosa tu.
If it were for convenience,
Ingelikuwa ni kiajali tu,
then some would not be part of it.
basi wengine hatungekuwa sehemu yake,
But it is out of conviction.
lakini iko pale kwa sababu ya ushawishi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You cannot be a part of the body by convenience.
Hawezi kuwa sehemu ya mwili hii kimakosa,
For it will not always be convenient.
maana haitawahi kuwa kimakosa hata hivi,
But we are part of the body of Christ
lakini tu sehemu ya mwili wa Kristo kwa sababu ya ushawishi na kwa sababu ya agano.
by conviction and by a covenant. We are drawn by the love.
Tumevutwa kwa upendo,
And the love of God
na upendo wa Mungu unatuchochea
compels us that if he died for one, then he died also for others.
ya kwamba kama alifia mmoja, basi pia alifilia wengine,
And then we become one family, one body.
na tunakuwa familia moja, mwili mmoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When Jesus was with them, having the Last Supper,
Yesu alipokuwa nao, akiwa nao na chakula cha jioni,
they were of different temperaments.
walikuwa ni watu Mtu wa kuzungumza sana.
Everything is number one.
Kila jambo ni wa kwanza wa kusema.
Jesus says, "Who do you say I am?" He moves ahead and he says, "You are the Christ."
Yesu anasema unafikiria Alikuwa mtu anayezungumza sana, Petro mzungumzaji.
Talkative Peter. And then there was the pampered John.
Na kulikuwa na Yohana ambaye ni wa kupembeleza.
When you read the Gospel of John, you find John even says that he is the disciple Jesus loved.
Unaposoma kitabu cha Injili ya Yohana unapata Yohana anasema
How did he know that Jesus didn't love others?
Alijuaje kwamba Yesu hakupenda wengine?
Always leaning his head, putting his head on Jesus,
Kila mara akiegemeza kichwa chake kwa Yesu,
believing that he's the one who is loved.
akiamini kwamba ni yeye anayependwa.
He was there.
Alikuwepo.
Then there was Judas, the one with the money bag.
Kukawa pia na Yuda, yeye aliyekuwa na mkoba wa pesa.
Put your money, put your money.
Weka pesa, weka pesa.
And then the Bible says he was a thief.
Na Biblia inasema alikuwa mwizi.
He used to take some of it and help himself.
Alikuwa anatumia zingine kujisaidia.
All these people were there.
Watu hao wote walikuwepo,
But Jesus made a covenant with them.
lakini Yesu akafanya agano nao,
They are the church.
wakawa na kanisa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We ought to discern the body,
Tunapaswa kupambanua mwili,
the body of Christ.
mwili wa Kristo.
The body of Christ was not bought
Mwili wa Kristo haukununuliwa
by my preaching,
kwa kuhubiri kwangu, lakini kwa damu.
but by the blood. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The body of Christ was not built by my wisdom.
Mwili wa Kristo haukujengwa kwa hekima yangu,
And that is why it is amorphous.
Na ndiyo sababu ni
Amorphous.
Ni amorphous.
Amen. Clap for her. Takes out its tentacles like the tentacles of an octopus.
Amen.
Unapeleka miguu kama miguu ya pweza.
Haleluya. Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And you cannot master it.
Na huwezi kuizuia.
It is here and it is there.
Yuko hapa na yuko pale.
We are here preaching.
Tuko hapa tunahubiri.
They are down there praying.
Wako pale chini wanaomba.
Others are this side.
Wengine wako Wengine upande huu.
And others are this side. Sometimes they compete.
Wakati mwingine ni kama
And Jesus knows that they are competing because they are children who don't know anything.
Yesu Ni watoto hawajui chochote, ndio sababu
But in the long run, he knows they are one.
Lakini hatimaye anajua wao ni mmoja.
The body of Christ,
Mwili wa Kristo
bought by the blood of Jesus.
ulionunuliwa kwa damu ya Yesu,
That is the one mystical body of Christ.
ndio mwili mmoja mkubwa wa Kristo Yesu.
And verse 7 has told us, but each one has a different gift.
Kifungu cha 7 kimetuambia, lakini kila sehemu ina kipawa tofauti.
Exact. I'm not good at memorizing. But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Kila mmoja wetu amepewa neema kulingana na kipimo cha kipawa cha Kristo.
Amen.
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 Praise God.
Bwana asifiwe.
Different graces.
Neema tofauti tofauti.
The talkers like me,
Wanaozungumza sana kama mimi
they are just there in the church.
wako hapa kanisani.
Like I was telling myself, I stand up, give the Holy Communion, and then that is all. Then I find I reach here, the anointing to talk is there. Now, we have such people.
Amen.
Hey, yaye Nyasaye. Nyasaye womusimbo. Nyasaye Nyakala. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a covenant.
Meal.
Hiki ni chakula cha agano.
Let's thank God.
Tushukuru Mungu.
Father, we thank you for this bread.
Baba, tukushukuru kwa mkate huu,
It is signifying your body.
unaashiria mwili wako.
And we thank you for the drink.
Twakushukuru pia kwa kinywaji,
It signifies your blood.
kinaashiria damu yako.
And for us, that is life.
Na kwetu sisi huu ni uzima,
That is covenant relationship.
huu ni uhusiano wa kiagano.
We are part of the church as a covenant
Tu sehemu ya kanisa kama agano,
and not as convenience.
wala si kimakosa.
And we thank you for that.
Na twakushukuru kwa hayo.
We are one.
Sisi ni mmoja, sisi ni mmoja.
We are one. Thank you for the bread and the wine.
Asante kwa mkate na kwa kinywaji, twapokea kwa jina la Yesu.
We receive in Jesus' name. Amen.
Amen.
You can take.
Waweza shiriki sasa,
You can just bow down
waweza kuinamisha kichwa chako chini
and meditate.
na uweze kutafakari.
Father, we give you praise and honor.
Baba, twakupa sifa na heshima,
We receive what you've given us.
twapokea kile umetupa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Odeko wasetieko nyalo golo gino. Gol gino wasetieko.